Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo safi ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha miamba ya soka nchini Tanzania, Simba Sports Club dhidi ya miamba kutokea nchini Sudan, Al Hilal, ukiwa ni mchezo wa Simba Super Cup, mchezo wa kwanza ambapo tumeweza kushuhudia Simba siku ya leo wameweza kuchezesha wachezaji wao wapya. Moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kutokeza katika mchezo huo ni vituko vya mchezaji Bernard Morrison. Baada ya kushinda magoli, basi ameweza kuweka mpira katika sehemu zake za siri na kutembea nao akionyesha kwamba ana ugonjwa fulani hivi ambao ulikuwa ukitrendi kuhusiana na mchezaji huyo, na siku ya leo ameweza kuonyesha kwamba yeye ni mkali, ambapo tumeshuhudia kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kuadhibu timu ya Al Hilal goli 4-1, ambapo tumeweza kushuhudia mchezaji anayefahamika kwa jina la Twali Bwalya ndiye alisaidia timu ya soka ya Simba kupata bao la kwanza, lakini mchezaji Perfect Chikwende mchezo wake wa kwanza akaisaidia timu ya soka ya Simba kupata bao la pili, bila kumsahau Bernard Morrison akiingia sabu na kuchukua nafasi ya Francis Kahata, basi kwa upande wake naye ameweza kuisaidia timu ya soka ya Simba kupata bao la tatu na la nne na kufanya matokeo kuwa goli 4-1, ambapo tumeweza kushuhudia kabumbu safi likichezeka na moja mchezo safi ambapo takwimu zinaonyesha Simba Sports Club wameweza kumiliki mpira kwa asilimia 64 na tumeona wameweza kupiga mashuti yaliyolenga goli 12, ambapo kupitia mwekezaji wa klabu ya soka Simba anayefahamika kwa jina la Modewji ameweza kuongea maneno yanayosema kwamba statistics speak by themselves, takwimu zinatoa mwongozo kwamba Simba wameweza kuperform vizuri. Ukiangalia basi wameweza kupiga kona tano, wameweza kuposesi mpira kwa asilimia 64, ambapo Simba tumeona huu ndio mchezo wao wa kwanza chini ya kocha mpya anayefahamika kwa jina Didier Gomes, na ameweza kutandaza kabumbu safi katika dimba la Mkapa na kuonyesha moja ya mchezo ambao umekuwa wa kimataifa sana, kwa sababu ukiangalia Al Hilal ni timu kubwa sana barani Afrika, bila kusahau ilishia kuchukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika ikiwa inatokea katika nchi ya Sudan. Na Simba siku ya leo wakiwa wanajiandaa katika kuelekea ile mashindano makubwa, basi wameweza kujipima na timu ya Al Hilal ya Sudan, kwa sababu ukiangalia bado wana mchezo na El Merreikh. Lakini kwa upande wa Modewji maneno yake hayakuishia hapo, bali akaposti tena wo inda na kuandika du Simba Sport hatari, tuendelee kujituma na tuwe na discipline ya hali ya juu. Champions League itakuwa na ushindani mkubwa, hongereni na Simba. Na akaweka vimoji vya Simba. Ameweza kuitakia Simba ushindi mtamu sana. Tumeweza kushuhudia siku ya leo kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kimeweza kuibuka na ushindi wa goli 4-1, na tunaona kwa sasa Simba ndio wanaoongoza katika kundi, ambapo tunaona mchezo wao wa pili utakuwa ni tarehe 31 dhidi ya TP Mazembe. Lakini ukiachana na issue hiyo, basi ni kwamba Simba siku ya leo tumewashuhudia wachezaji wameweza kuonyesha performance ya hali ya juu, akiwemo Perfect Chikwende ambaye ni mchezaji mpya, basi ameweza kushinda na goli, bila kusahau Bernard Morrison akitokea katika majeraha ambayo alikuwa akimsumbua, na yeye kwa upande wake ameweza kuibuka na magoli mawili. Lakini kwa upande mwingine ni kiungo Larry Bwalya Kamuchacha. Hebu tuambie unamkubali Bwalya kwa asilimia ngapi? Siku ya leo ameweza kuibuka man of the match, yani ndiye nyota ya mchezo baada ya kulimiliki dimba. Siku ya leo tumemshuhudia mchezaji huyo alikuwa akiposesi mipira huku na kule, na tumeona ndiye chanzo cha goli la kwanza, kwa sababu yeye ndiye alianzisha mashambulizi na kumpa mpira Chama, Chama akampa Chikwende, Chikwende akampa Chama, Chama akapiga akamgonga beki na Bwalya akafungua milango ya goli baada ya kuisaidia Simba kupata bao la kwanza hilo, na ikamfanya kuchaguliwa man of the match na ameweza kuibuka na kitita cha shilingi 500,000. Tunaona siku ya leo wachezaji wengi wameweza kuperform sana, na kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kucheza na Modewji ameweza kutoa tamko kama ulivyolisikia hapo. Asante.